Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimetoka kufafanua kipindi kinasema ifahamu kweli ya Yesu Kristo, na kweli ya Yesu Kristo itakuweka huru ukisoma katika Yohana 8 mstari wa 31 mpaka 32. Cha kwanza, uwe msomaji wa neno. Karibuni tumwabudu Mungu saa hii. Roho Mtakatifu amenisukuma kuabudu. Mungu awabariki. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Wewe waokoa, wewe unaweza, wewe una nguvu, wewe jemedali, wewe muumbaji, wewe una nguvu Yesu Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe waokoa, wewe wafungua, wewe una nguvu, wewe unatosha. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe jawabu langu, wewe nguvu yangu Yesu, wewe unatosha, wewe unajibu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe jawabu langu, wewe neno langu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe muumbaji, wewe una nguvu Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe moto ulao, wewe neno langu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Haleluya. Mungu akubariki sana, mteule wa Bwana. Endelea kutafuta uso wa Mungu. Mungu amesema tumtafute, anapatikana, lakini pia njia zetu mbaya tuziache. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akubariki sana popote ulipo. Ni maombi yangu Mungu akufungue ufahamu wako, ufahamu wako ukatiwe nuru, ili uifahamu kweli katika hizi siku za mwisho, maana adui anatenda kazi kwa siri sana pasipo kujua. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika hizi siku za mwisho ili atutie katika kweli. Yohana 16:13. Tafuta maongozi ya Roho Mtakatifu, Warumi 8:14. Wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Tafuta kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa kila eneo. Usikubali kupotea mteule. Mungu akubariki sana. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu ninaomba achilie nguvu zako kwa kila mteule mahali alipo, yule ambaye moyo wake umepumbaa kwa sababu ya kuwasikiliza makristo wa uongo. Mungu ninaomba ukaachilie uponyaji katika huo moyo, katika ufahamu, katika masikio yake. Mungu ninaomba uwafungue watoto wako popote walipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika nguvu zako e Bwana, ninaalika nguvu zako e Yesu Kristo. Ninaomba fahamu za kila mmoja zikatiwe nuru, wakaifahamu kweli na kweli yako Yesu Kristo ikawaweke huru. Baba, ninaomba pita na nguvu zako ukajifunue katikati ya watoto wako. Naalika nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, giza likaondoke katikati ya wateule na nuru yako Yesu Kristo ikaangaze katikati ya wateule katika jina la Yesu Kristo. Yatosha kupumbazwa na mafundisho potofu na watumishi potofu. E Mungu, ninaomba pita na nguvu zako ukawaweke huru na wakawe huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikapite, maana maneno yako ni amini na kweli katika jina la Yesu Kristo. Mungu ketie mahali pa juu patakatifu pa enzi, pita na neno lako, maana neno lako ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Lipite katikati ya watoto wako, wafungue fahamu zao, fungua mioyo yao, waweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pita na nguvu zako, pita na uwepo wako e Mungu, ukajifunue kwa watoto wako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Amani ya Yesu Kristo iwe nawe. Amina.